Kwani tunaogopana? Mbona mwamkaribisha shetani kwa hizo nafasi zenye mnabakisha bakisha hivi? Si mngesonga songa pia kwa ajili ya kamera. Tumsifu Yesu. Songeni, kama mwenzako akiwa mbali mwambie songa karibu, usiniogope, mimi si pepo. Tumsifu Yesu. Kwa mama, si tungepita upande huu kwa ajili ya kamera pia. Tafadhali. Dada.
Sawa kabisa. Kutii ni bora.
Uko sawa? Nasema ni asante maana umeweza kutujalia na tukaweza kutembea kwa ajili ya neno lako. Na nasema hayo machache kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tumsifu Yesu. Naomba muweze kukaa. Kwa majina wale ambao msionijua, naitwa Florentina Mbala au mke wa Mosesi, mama wa watoto wanne. Tumsifu Yesu. Inapendeza wapendwa kufika mahali kama hapa wakati kama huu. Namshukuru Yesu maana hii ndio mara yangu ya kwanza kuhudhuria kesha kama hii. Ama tangu niingie Bombolulu leo ndio mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa. Tumsifu Yesu. Na nina imani tutaenda kubarikiwa na kile ambacho kimetuleta hapa, tutajengwa na tutazidi kukuza imani zetu. Tumsifu Yesu. Twende kufungua kitabu chetu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 5.
Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mstari wa 5. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Najua wengi wanajiuliza hawa watu wanasema huwa hawasherekei sikukuu na mbona wakati kama huu sasa wako mahali hapa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kwa ajili ya neema. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa usiku, siku ya kwanza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ilimpendeza Mungu kutufunulia mapenzi yake, maana kama si mapenzi yake tusingekuwa tunaelewa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndiposa akatuachia maandiko haya akituonyesha kuwa kuna giza na kuna mwangaza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndiposa hata wakati wa sasa ambao tumepata neema tunajielewa ni nini tunachokifanya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana tunapokuja mahali hapa hatuji kwa ajili ya giza, na ingekuwa pendwa tunakuja kwa ajili ya giza hata hizi taa tusingewasha. Tumsifu Yesu. Lakini tunashukuru maana tumepata neema, tuko na nuru ndani ya mioyo yetu. Tumsifu Yesu. Ndiposa tumekuja mahali hapa tumsifu, tumuinue, tusome neno lake ili tukapate kukua na kuendelea katika maisha yetu tukitembea na neema. Tumsifu Yesu. Tufungue kitabu chetu cha Amosi 5. 5 kuanzia mlango wa 21.
Kitabu ni Amosi mlango wa 5 mstari wa 21. Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. 22. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketeza na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki Sikia sauti za vinanda vyenu.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Wapendwa, nafikiri mtajiuliza sana kwa nini mama huyu anatupatia maandiko kama haya. Kwa wale ambao hawajui, ama tena naweza nikasema kwa wateule kama sisi tuko na neema. Na huwa anasema ni ngumu sana kufundisha wateule, maana kila andiko analijua. Tumsifu Yesu. Lakini nashukuru kunao wale ambao hawajapata neema kama hii. Na tunapokusanyika mahali kama hapa, ama tunapokusanyika kwa ajili ya neno, kunao wale ambao wanaenda wakifunguka na kutembea na neno. Tumsifu Yesu. Huenda ikawa hata wengine tuko mahali hapa na tunalijua neno, lakini hatuenendi sawa na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wale ambao wako nje na wanapata neema hii ya kusikiza neno hili kupitia vyombo kama hivyo. Wapendwa, tumsifu Yesu. Si muda mrefu, ni muda mchache sana mko na neema kama hii, maana tutavitumia kwa muda. Tumsifu Yesu. Tutavitumia kwa muda na itafika mahali tutaachana nazo. Lakini kwa wale ambao wamekubali kutembea na neno la Yesu watakuwa sawa. Kwa wale ambao wataamua wameignore, hawataki kushika, wamesikia lakini hawataki kushika, basi hukumu iko njiani. Yesu anasema nini? Anasema amezichukia sikukuu zetu, kwa sababu jinsi tunavyofanya sikukuu hizo haziendani sawa na maandiko. Tumsifu Yesu. Kama tukiangalia, kuna wapendwa wetu wanasherehekea mambo na Krismasi, lakini si kupenda kwao. Maana tukiangalia kuna kitu kinaitwa theology. Tumsifu Yesu. Theology imeangusha watu kwa sababu wakienda kule kile ambacho wamelishwa ndio na wao wakija huku wanalisha wateule wa Yesu. Tumsifu Yesu. Ndiposa imekuwa wakati mgumu tukikutana na watu kama hao tukiwafundisha, inakuwa ngumu kuachilia ndani ya mioyo yao. Tukijiuliza kweli Yesu alizaliwa usiku, ni sawa, lakini ni wapi alisherehekea birthday? Hakuna. Tukiangalia, tumesoma kitabu cha Mwanzo, tukaambiwa Yesu aliumba giza na kaeka na nuru. Lakini wapendwa, tumsifu Yesu. Ikifika mahali kama hapo, tunapata watu wakati huo wa giza, maana ugiza liko na mambo yake. Tumsifu Yesu. Lakini tumechukua mambo matakatifu tukayaweka ndani ya giza. Tumsifu Yesu. Wapendwa, nuru imekuja, tufunguke macho tukapate kusimama na Yesu na kutembea na Yesu. Tumsifu Yesu. Wapendwa, unapata mtu inafika usiku wa manane ndio mtu anapiga kelele. Jiulize, hizo kelele utakuwa mpigia Yesu ama unamfurahia shetani? Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, ni wakati mgumu wa wewe kufunguka, lakini unatakana ufungue roho yako ili ukapate kuenenda sawa na maandiko. Ni sawa kweli tukutana tukisema tumsifu Yesu Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukipiga kelele, Yesu amezaliwa, ni sawa. Yesu hazaliwi kila mwaka wapendwa. Yesu anazaliwa ndani ya roho yako wakati unapokutana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwetu sisi hatujitambui, lakini napaswa tuenende sana na mipango ya Yesu. Tumuombe Yesu apate kutufunulia. Usije ukasema kuwa hawa watu wanayanena yao. Hatuneni yetu wapendwa, tunanena sawa na maandiko. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema anazichukia sikukuu zetu. Tujaribu kuangalia ni sikukuu gani. Wewe unajipata ni usiku wa manane, umeenda umelewa, umekunywa tembo, umekula miadarati, na hivyo unasherehekea Yesu asifiwe. Yesu hazaliwi mahali pachafu. Yesu anazaliwa mahali patakatifu. Tumsifu Yesu. Ndiposa hata wakati ule alipoamua kuzaliwa, alitafuta mahali patakatifu wapendwa, akapakosa, ndiposa akaenda kuangukia kwa zizi la ng'ombe. Tumsifu Yesu. Hata tukauliza wamama wako mahali hapa, ni nani anaweza jiruhusu wakati wa sasa akaenda akaingia ndani ya hori la ng'ombe akafungua mtoto wake hapo? Hakuna mtu anaweza kubali. Lakini tunatakana tutengeneze roho zetu kwa ajili ya huyu mtakatifu apate kuishi ndani yetu na tupate kutembea pamoja naye. Tumsifu Yesu. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Tumsifu Yesu. Wapendwa, neema tuko nayo. Tukija mahali hapa hatukui kama walevi, bali tumelewa kwa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuwashukuru wapendwa, ni kushukuru, maana ni wengi wanatamani lakini njia ya kuifuata hawaioni. Wamefumbwa macho na mambo ya mataifa. Tumsifu Yesu. Utapata mtu amelewa wapendwa, Akitembea njiani atakuhubiria Biblia nzima, atakueleza kila kitu kilichoko ndani ya Biblia, lakini ukiangalia matendo yake hayampendezi Mungu. Ukienda katika kitabu cha Isaya inasema ole wao wanywao mvinyo. Tumsifu Yesu. Maana jehanamu imepanua mdomo wake, lakini vivyo hivyo wanayajua, lakini wanasema ipo siku utaokoka. Wapendwa, wakati wa kuokoka ni sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Wakati wa kuokoka ni sasa, maana wazasema ni kesho, na usiku wa leo Yesu akanyakua roho yako. Mpendo, utakuwa unaenda wapi? Utakuwa umeangamiza roho yako na maandiko unayajua. Tumsifu Yesu. Ukiangalia nyimbo anazoziimba wanachanganya. Ni Yesu yupi jamani anachanganya? Tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu hapendi vichochoro. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Lakini hukumu itelemke kama maji na haki kama maji makuu. Tumsifu Yesu. Ni mambo ya Yesu hayo.
Amina.
Kwa hivyo ukae ukijua mpendwa, unapoenenda katika njia ambazo hazistahili machoni pa Yesu, Yesu hatakuruhusu. Na kama unayajua maandiko na huku unayakiuka, wapendwa, iko ile siku utakapofika mahali pale, Yesu naye atakwambia ondoka, hata mimi sikujui. Na maandiko unayajua, kila kitu umepata, mengi tumeyaacha, lakini Yesu akwambie nini? Ondoka mwanangu, mimi pia sikujui. Tumsifu Yesu. Utakuwa umepoteza wakati wako, unatoka Mshomoroni ukija mpaka Bombolulu, huenda ikawa pengine umekuja kwa miguu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini wewe umepoteza wakati wako. Ukija mahali hapa kuna vile unafanyaga usafi, lakini utakuwa umepoteza wakati wako. Jiulize, mimi nitakapoanguka wakati wa sasa nitaenda wapi? Nitakuwa nimeenenda sawa na maandiko ama nitakuwa nimekiuka maandiko? Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Twende katika kitabu cha Wakorintho 1.
Korintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Mstari wa 19, kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa.
Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi. Tumsifu Yesu. Ni upuzi kwa nini? Hawataki kufuata maandiko na wanayajua. Tumsifu Yesu. Watu wamejua ya kuwa Yesu hakuzaliwa tarehe 25, lakini hivyo hivyo bado watafanya nini? Watayafata. Tumsifu Yesu. Wanajua kuna sikukuu hapa katikati si za kufata, lakini hivyo hivyo bado watafanya ibada. Jiulize, ni kwa ajili ya kufanya nini? Wanakiuka msalaba wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Nitaiharibu hekima yao wenye hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kweli hekima zinaharibiwa ama hatuoni? Wapendwa, hata sisi tulikuwa chini ya hekima za waliotumia maarifa yao. Tumsifu Yesu.
Amen.
Lakini kwa ajili ya Yesu Kristo alitupenda na anasema ataokoa kondoo ambao si wa zizi lake. Tumsifu Yesu. Si kuwa sisi sote tulikuwa wa zizi lake, lakini kwa ajili ya ile neema na tumekubali kuacha vyote ili tukapate kuona ufalme. Ndiposa Yesu ameturuhusu akaturudisha upande wa zizi lake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nazo hekima hizi kweli zinaharibiwa. Maana kama ni mwaka mpya kuvuka usiku tulikuwa tukivuka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kama ni kuimba usiku tulikuwa tukiimba, wapendwa, kwa ajili ya kuvuka mwaka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tulikuwa tukiimba nyimbo za Krismasi, lakini Yesu alitutoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hizo ndizo baadhi ya hekima zinavunjwa na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wapendwa, ni wakati wetu mzuri tukapate kujiuliza, hekima hii tulionayo ni ya kutoka juu ama tunatumia wenyewe? Tunatumia ni akili zetu wenyewe ama ni Yesu ametupa? Tunayo hekima wapendwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nami nazidi kumuinua, maana kama si yeye hatungekuwa mahali hapa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tuzidi kumuinua, tuzidi kutafuta ni njia gani ambazo zinampendeza tukapate kuzifuata.
Amina.
Tusiziache wapendwa, maana hii ndio njia. Tunaambiwa njia ni nyembamba na wale ambao watakaoifuata ni wachache.
Jiulize, uko kwa lile kundi la watu wengi ama uko kwa kundi la watu wachache? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mimi nasikia raha sana nikiona wapendwa tukitii sheria za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Maana sisemi ati ni kwa kuwa watu wamekuja kumaliza mwaka. Nina imani hata kesha zote wateule huwa mwaja mahali hapa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu tena. Na Yesu apate kuwatia nguvu wapendwa. Karibu kiongozi wetu wa ibada.
Amina. Sawa. Haleluya.